Kupitia tatu safi tatu chafu za leo namshusha kwako Queen wa Bongo Flava, Commando Lady Jaydee, miongoni mwa wasanii ambao ni nembo halisi ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na tunajivunia kuwa na huyu artist. Tumekuwa tukilalamika kila kukicha kuwa wasanii wa kike kwenye music industry ya Bongo Flava ni wachache sana, though kuna watu ambao wanajitahidi kuja then wanapotea, ila existence ya muziki wa Commando Lady Jaydee ni mtu ambaye tunajivunia sana kuwa naye kwenye music industry. Ameshafanya mambo mengi ambayo ni makubwa sana, ameshafanya mambo ambayo kuna wasanii wa kike ambao now time wapo kwenye music industry ya Bongo Flava hawajafikia kabisa level zake. Ukiwazungumzia wasanii ambao wameweza kupata mafanikio makubwa na kufaidika na muziki tangu wameanza game, Commando Lady Jaydee ni miongoni mwa hao. Huenda kuna baadhi ya watu wameanza kumjua Lady Jaydee hivi majuzi tu, lakini unachotakiwa kufahamu kuwa Lady Jaydee ni legendary, ni mtu wa kitambo sana, miaka 2000 huko, ndo moja ya kati ya watu ambao wameweza kuutambulisha muziki wa Bongo Flava hasa upande wa wasanii wa kike. Tulikuwa tushazoea muziki wa Bongo Flava ulikuwa umetawaliwa sana na hardcore hip hop artist, na hawa wasanii ambao walikuwa wanakuja walikuwa wanajivuta taratibu sana na alikuwa ni wachache. Kulikuwa kuna watu kama kina Ray C, alikuwepo Lady Jaydee and other few female artists ambao walikuwepo kitambo hiko. Na kitu kizuri tu, Lady Jaydee ndio miongoni mwa artists ambao wameweza kukaa kwenye game kwa kipindi kirefu sana, kuanzia miaka 2000 mpaka era ya muziki wa sasa hivi. Era ya muziki wa zamani ambao Lady Jaydee ndio alikuwa kwenye music industry, yani alikuwa kwenye hii mainstream, ulikuwa ni muziki ambao ulikuwa hauhitaji skendo na kazi za wasanii ndo zilikuwa zinazungumza zaidi kuliko matendo ama mambo ambayo wanafanya wasanii, kama ilivyo kwenye era ya muziki wa sasa hivi. Aina ya muziki ambao alikuwa anaifanya Lady Jaydee kwenye mainstream ya Bongo Flava ulikuwa ni muziki ambao unaweza ukausikiliza wewe pamoja na mzazi wako. Yani sio kama muziki wa sasa hivi, muziki ambao kuna baadhi ya ngoma inabidi ukasikilizie chumbani, ama kama ukiwa ni mzazi na ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava, hauwezi ukaruhusu watoto wako kuweza kufuatilia ngoma ambazo unazifuatilia. Ilikuwa ni tofauti sana. Ukiangalia Lady Jaydee alikuwa na uandishi mkali sana, upande wa kuinspire, upande wa mapenzi, upande wa kutoa elimu na kadhalika. Pia ni vitu ambavyo vimeweza kutengeneza legacy kwenye muziki wake. Mimi siku zote huwa nasema tu kwamba hawa wasanii tusisubiri mpaka watutoke duniani eti ndio tuanze kuwapa sifa, sijui amefanya this, amefanya that. It's better kutokana na mchango wao kwenye music industry ya Bongo Flava kuweza kutoa mashavu ama kuwapa hadhi ya nyota 5 kwa kile ambacho wameweza kukifanya, na si kusubiria mpaka watutoke tuanze kusema oh, ni moja kati ya watu ambao waliniinspire, sijui ana mchango mkubwa sana kwenye music industry ya Bongo Flava, sijui imekuwa this, sijui imekuwa that. Hili ni jambo ambalo sio zuri kabisa na inabidi kujifunza wewe kama shabiki wa muziki mzuri, lakini pia wadau pamoja na wasanii wenyewe. Huyu ni Queen of Bongo Flava Lady Jaydee, na leo ameweza kupata mamlaka kuweza kuhusu kwenye tatu safi tatu chafu za simulizi na sauti. Msanii ambaye anaongoza kwa kutoa hits nyingi sana, yani ukizungumzia hits, Commando Lady Jaydee hapa anahusu moja kati ya artist ambaye way back alikuwa anautambulisha muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya East Africa. Amewahi kufanya uthubutu mwingi sana kupitia Bongo Flava. Alishawahi pia kutuletea bendi ya Machozi Bendi iliyokuwa ikifanya vizuri sana kwenye mainstream, baadaye ikapotea. Ameshafanya mengi sana huyu mwanadada kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Kuna watu walijaribu kumwangusha wakashindwa kutokana na maslahi yao binafsi. Mpaka leo tuko naye na tunajivunia kuwa naye kwenye music industry ya Bongo Flava kama legend artist. Lady Jaydee, ukiachana matatizo ambayo ameshawahi kuyapitia kwenye music industry kwa kipindi kirefu sana na kuonesha kwamba yeye ni shoka, hateteleshwi na jambo lolote, mpaka leo watu wanamfahamu anafanya nini. Ni miongoni mwa female artists wenye nguvu kubwa sana upande wa mashabiki. Lady Jaydee akiandaa show lazima atajaza, na show ambazo wanaziandaa kama one man army huwa anajitahidi sana kuhakikisha zinakuwa ni expensive, yani entry ama kiingilio kinakuwa ni kikubwa na hadhi ya show inakuwa ni kubwa. Anatengeneza pesa, pesa money mapene chenchi kwa kile ambacho anakiamini. Hii ni tofauti sana ama ni nadra sana kuona female artists wakithubutu kufanya hivi. Now time tumeiona kwa Nandy, tulishai kuiona pia kwa Vanessa Mdee, lakini kama ulikuwa ufahamu tu, huu ni mchongo ambao mwanadada ama mwanamama Lady Jaydee alishaushtukia tangu kitambo, na kwa kupitia hili ameshafaidika sana na muziki wake. Now time na kusogeza kwenye phase nyingine, phase ya pili hapa, na kupatia ngoma tatu bora kutokea kwa mwanamama ama queen wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Lady Jaydee. Nimepata usumbufu sana kuweza kuzipata ngoma tatu kutokana na kazi nyingi ambazo alizitoa way back.
Kila ngoma ina historia yake na ni kali na ilikuwa ni hit. So hapa nimeweza kupiki ngoma tatu ambazo kwa namna moja ama nyingine zina historia ama zimeweza kutengeneza kitu kwenye career yake ya kimuziki tangu ameanza game till now. Pini namba 3 kutokea kwa Commando, ambalo kwa namna moja ama nyingine limeweza kutengeneza kitu kwenye career yake ya kimuziki na ni ngoma bora, ni single linaitwa Faraja. Ilikuwa ni inspiration song ambayo alitoa way back sana, kitambo sana, kitambo ambacho muziki ukitaka kuufanya inabidi ufuate rules, yani sheria za muziki, upande wa uandishi mpaka upande wa kurekodi. Faraja ni moja kati ya single ambayo iliweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa sana kwa mashabiki, kutokana kuwa alikuwa anafanya vitu ambavyo ni reality, vitu ambavyo vinachukua nafasi ama tunaishi navyo sisi wanadamu. Sasa Faraja ilikuwa ni single ambayo ilikuwa inamhusu kila mmoja, na kutokana na ukali ama hisia ambazo alizitumia kupitia hili single liliweza kumvutia kila mmoja na hivyo kuendelea kumpa status ya juu sana mwanadada Lady Jaydee. Unajua kipindi hiko anatoa Faraja ndio kulikuwa kuna hits zingine kama Machozi, Usiusemee Moyo, na alikuwa anajitahidi sana audio ambazo anazitoa, kile ambacho amekiimba ndani kina reflect pamoja na video. Hii ni tofauti sana na ngoma za sasa hivi ambazo wasanii wengi sana wakitoa kazi utaona video ni tofauti na kile ambacho kimeimbwa ndani. Yani for instance, artist amezungumzia mapenzi, kwenye video utaona ametuwekea kaloko ama ametuwekea matata ama moshi, afu ngoma imeisha kama hivyo. So ilikuwa ni tofauti sana kwenye maisha ya kimuziki ya mwanadada Lady Jaydee, Commando, Queen wa muziki wa Bongo Flava. So Faraja ni moja kati ya single ambayo imeweza kupata mamlaka kuweza kushika nafasi ya 3 kwenye ngoma bora kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Lady Jaydee. Single namba 2 ni Joto Hasira. Hili single iliweza kutoka mwaka 2013. Single till now on YouTube lina views 150,000, na ni single ambayo ilitoka kwenye era ya muziki ambao wasanii bado walikuwa hawajawekeza sana kwenye masoko ya nje, walikuwa wamewekeza zaidi kwenye soko la ndani, yani kuhakikisha kile ambacho anakitoa kinafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Ni tofauti na sasa hivi, msanii yote akitoa kazi atahakikisha kabisa anawekeza ili East Africa iweze kujua kile ambacho amekifanya ni nini. So Joto Hasira humo ndani pia alimpa shavu Professor J. Ilikuwa ni single ambayo ilitoka kwenye era at the middle, yani so zamani sana, mwaka 2013 till now mwaka 2019, ni kama miaka 6 tu, na ilikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kufanya vizuri sana kwenye media pamoja na mitaa. Hii single kwenye boda boda, sijui kwenye top 20, top 10 za radio mbalimbali, iliweza kufanya vizuri sana. Na hii ilitokana na kile ambacho aliweza kukizungumzia mule ndani. Kama nilivyokuambia, uandishi wa huyu mwanadada kwenye muziki wake huwa ni wa kitofauti sana, na huwa anajitahidi kile ambacho anakiimba kinakuwa kina reflect jamii husika, hasa ya Mtanzania. Hasa kwa sisi Waswahili, sisi ambao tunaishi kimajungu sana, watu ambao hatupendani, watu ambao hatutaki kuona watu wakifanikiwa kwenye maisha yao. Hii ndio Tanzania na jamii zetu kwa asilimia kubwa zipo hivi. So ilikuwa ni chemistry kati ya Professor J pamoja na Lady Jaydee kupitia hili single. Hili single ilitoka mwaka 2013. Unajua mwanadada Lady Jaydee anakaa kwa kipindi kirefu sana bila kuachia madude, na akija kuachia madude anahakikisha kabisa ni pini ambalo litatembea, yani mapokezi kwa mashabiki wake yanakuwa makubwa sana. Anaweza kukaa kwa kipindi kirefu hajatoa single, lakini akija kutoa ni hit. Hiyo ilikuwa ni single namba 2. Single namba 1 kwenye ngoma tatu bora kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Lady Jaydee. Tunafahamu na ngoma nyingi kali sana. Hapa nimepick baadhi tu, yani najua tu wewe mwenyewe unaweza kuwa na playlist ya ngoma ambazo ni kali na unaziaminia sana kwenye maisha ya kimuziki ya huyu mwanadada Queen wa Bongo Flava, Commando. Pini namba 1 ni Ndindi Ndiye. Hili single iliweza kutoka mwaka 2016. Utofauti wa hii kazi na kazi zingine ni kuwa ilikuwa na uwekezaji mkubwa sana upande wa video. Ili single iliweza kutoka kwenye era ya muziki wa Bongo Flava ambao artist ukitaka kufanya kazi ya kimataifa inabidi uende South Africa ama ufanye kazi na directors wakubwa hapa Africa. So hili pia mwanadada Queen of Bongo Flava Lady Jaydee aliweza kuthubutu. Video alifanya na director kutokea nchini South Africa, Justin Campos. Hili single iliweza kufanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, iliweza kupata airtime pia kwenye TV stations kubwa hapa Africa. Hii ilikuwa inatokana na quality ya video Na pia sound ya muziki ambayo aliweza kuitumia humo ndani, kila mmoja alijitahidi kuweza kumtambua Lady Jaydee ni nani hapa Africa. Iliweza kupata airtime MTV Base, iliweza kupata airtime kule Sound City na stations nyingine kubwa hapa Africa. Hii ilikuwa ni Ndindindi ya mwaka 2016. Ili single T now on YouTube kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka wa 2019 lina views milioni 1.5, kitu positive sana kwenye career yake ya kimuziki. Ndi ndi ndiye. Unajua kipindi Ndi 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 inatoka, kuna radio kubwa hapa nchini Tanzania tayari alikuwa na matatizo nayo, so ni radio ambayo watu wengi sana, wasanii wengi wanaitegemea kuweza kupush muziki wao. Iwe ni tofauti sana kwa mwanadada Lady Jaydee. Sasa Ndi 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 ilikuwa na mapokezi makubwa sana mitaani kuliko kwenye media, so ilifanya vizuri sana. Now time ukiachana ngoma tatu ambazo ni bora kutokea kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Lady Jaydee na kusogezea phase nyingine hapa na kushushia pini tatu heavy ambazo mwanadada queen wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee alipewa shavu na kuweza kuhusu mondani, na yeye kuweza kuhusu mondani akaweza kuongeza kitu, yani akatengeneza marriage kwa msanii ambaye amempa mashavu pamoja na Lady Jaydee mwenyewe. Single namba 3 ni single ambalo alipewa shavu na mwamba kutokea Weusi Kampuni Joh Makini. Single inaitwa Kilimanjaro Mountain. Ilikuwa ni single ambayo ilitoka mwaka 2011 nao ni kama miaka 8 hivi. Though hili single la Kilimanjaro Mountain kutokea kwa Joh Makini featuring Lady Jaydee and G Nako alikuwa na mapokezi makubwa sana kwenye mainstream, na hili ilikuwa inatokana na matatizo ambayo aliweza kuyapata Lady Jaydee yeye kuweza kukosana na baadhi ya media hapa nchini Tanzania. Sasa hii ngoma haikuweza kupata boost ya kutosha, but kwa nini nimeweka hapa kama single namba 3 na ni bora sana kwenye career yake ya kimuziki kwa kupewa mashavu? Ilikuwa ni single ambayo aliweza kufanya vizuri sana. Emfikiria msanii wa hip hop kumpa shavu R&B singer, hasa mtoto wa kike, na uwepo wa Lady Jaydee upande wa chorus akafanya kitu. Utofauti wa hii ngoma ya Kilimanjaro Mountains ambayo aliweza kupewa mashavu ma Lady Jaydee ni kuwa Lady Jaydee kwenye chorus aliweza kutumia lugha ya Kiingereza na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumtambua kama ni Lady Jaydee ameweza kuhusu mondani. Asilimia kubwa ya watu walikuwa wakisikiza hili single wanadhani huenda Joh Makini kuna mtu kutokea West Side amempa mashavu kuweza kuhusu kwenye chorus. Yani Commando aliweza kudhihirisha kuwa experience ya muziki wake anaweza kuswitch kwa aina yoyote ile ambayo anahitaji kuweza kuhakikisha ngoma inakuwa ni tamu sana. Hii single ya Kilimanjaro Mountain kutokea kwa Joh Makini featuring Lady Jaydee and G Nako ilikuwa ni single ambayo ni bora sana, na upande wa chorus ilikuwa ni chorus kali sana kuliko verse ambazo Joh Makini aliweza kuzishusha pamoja na G Nako. So Lady Jaydee aliweza kufanya kitu na ilikuwa ni chemistry kati ya wasanii wa hip hop and R&B singer Lady Jaydee. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2011. Pini namba 2 ambayo ni bora sana kwenye career yake ya kimuziki, kama moja single ambayo aliweza kupewa mashavu ni single la Single Boy kutokea kwa Ali Kiba. Hili single iliweza kutoka mwaka 2012 na ni moja kati ya single ambayo iliweza kufanya vizuri sana. Zamani unajua kazi ulikuwa ukitoa zinafanya vizuri kwa muda mrefu, zinakaa kwa muda mrefu mtaani, zinakaa kwa muda mrefu sana kwenye media, kwenye chati za muziki, zinakaa kwa muda mrefu sana. Ni tofauti na sasa hivi ambazo kazi utaona inatoka baada ya mwezi mmoja ama miezi miwili zinapotea. Ilikuwa ni tofauti kidogo miaka ya 2010, miaka ya 2012 mpaka kurudi huko nyuma. Ukiachana kuwa hili single iliweza kutoka katika era ya muziki ambao ushindani haukuwa mkubwa sana, wala nguvu ya YouTube, yani upande wa views haukuwa mkubwa sana kuanzia mwaka 2012 mpaka sasa hivi mwaka huu 2019 hili single lina views milioni 1.5 on YouTube. Na kitu ambacho kinazidi kuwachanganya watu, hili single halipo kwenye akaunti ya Alikiba wala akaunti ya Lady Jaydee. Ilikuwa ni kipindi ambacho wasanii walikuwa hawajaweka nguvu kubwa sana kuweza kutengeneza mazingira mazuri sana kupitia akaunti zao kuhakikisha wanapiga pesa, yani wanatengeneza pesa mane mapene chenchi. Upande wa views ilikuwa ni chemistry kati ya Alikiba pamoja na Lady Jaydee. Unaambiwa hili single la Single Boy kutokea kwa Alikiba, Lady Jaydee hakutakiwa kuwa humo ndani, na badala yake alikuwa ni mhasimu wake Diamond Platnumz ndio alitakiwa kuhusu kwenye hili single, na hiki ndio kipindi ambacho kulikuwa kuna vuguvugu za ushindani kati yake yeye bwana Diamond Platnumz na Alikiba. Sasa bwana Alikiba akampa info bwana Diamond Platnumz kwamba mtu ambaye alikuwa anahitajika kuhusika kupitia hili single la Single Boy alikuwa ni mdada na si mwanaume. So Kutokana na kile ambacho kiwa kinatoka kuzungumziwa humo ndani. Ukiangalia verse ya kwanza ambayo Alikiba ameweza kuhusu, amehusu kama mwanaume ambaye ametendwa, na ukiangalia verse ya pili ilimzungumzia mwanamke ambaye ametendwa. So ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumweka bwana Diamond Platnumz humo ndani. Na ilikuwa ni moja kati ya single ambayo Lady Jaydee aliweza kufanya kitu na Alikiba pia aliweza kufanya kitu. Bonge moja la pini, Single Boy. Pini namba 1 ambayo lipo kwenye historia kubwa sana kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Lady Jaydee, pini ambalo limeweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye mainstream, pini ambayo iliweza kupata airtime ya kutosha sana kwenye media. Hapa ninazungumzia radio and TV station, kipindi ambacho hakukuwa na ushindani mkubwa, yani nguvu kubwa ya hizi media za mtandaoni zilikuwa hazipo. Ni single kutokea kwa Matonya. Unalikumbuka single la Anita ambapo humo ndani alimpa shavu Lady Jaydee? Ilikuwa ni moja kati ya combo. Ukizingatia Matonya kipindi hiko mwaka 2008 alikuwa ni miongoni mwa artists ambao walikuwa na nguvu kubwa sana kwenye mainstream kwenye muziki wa Bongo Flava, kutokana kuwa alikuwa anatoa madude makali, kila pini ambayo alikuwa akitoa ilikuwa ina tiki. Sasa kumpa shavu Lady Jaydee humo ndani ilikuwa ni single ambayo iliweza kutengeneza historia kubwa kwenye maisha ya kimuziki wa bwana Matonya mwenyewe pamoja na Lady Jaydee. Hii single till now on YouTube ina views milioni 3 na ilitoka mwaka 2008. So ni single ambayo ina miaka 11. Wewe mwenyewe ukisikiza for now Anita unakumbuka mambo mengi sana. Hii inazungumzia kwa watu ambao wamekuwa wakiufuatilia muziki kwa kipindi kirefu sana. Anita Matonya featuring Lady Jaydee ndio single ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye ngoma tatu bora ambazo Lady Jaydee aliweza kupewa mashavu na kuweza kufanya vitu vya ajabu positive. Sasa ukiachana ukali kwenye ngoma zake, ukiachana ukali kwenye kolabo, nataka nikusogeze kwenye phase nyingine. Hii ni phase ambayo nakupa vitu positive vitatu kutoka kwa huyu mwanadada queen wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee, ambavyo mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine, kwa mashabiki ama wapenzi wa burudani ama jamii yoyote ambayo inahitaji vitu positive. Jambo la kwanza, Commando Lady Jaydee ambacho kinambeba sana na ni positive sana, ni msanii ambaye hahitaji skendo wala aweze kumsikia amejihusisha na vitendo vibaya ili kuweza kuzungumziwa kwenye media ama kuweza kukaa midomoni mwa mashabiki. Huo ni mchongo ambao hauwezi kuona kabisa kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Lady Jaydee. So ni mfano wa kuigwa kama ilivyo kwa wasanii wengine wachache ambao wamekuwa wakiamini zaidi kwenye kazi kuliko kwenye skendo ama kuzungumziwa zaidi kuliko kazi. Hiki ni kitu ambacho amekuwa nacho tangu anaanza muziki na mpaka kwenye era ya muziki wa sasa hivi amesimamia huu mchongo, yani sio mtu wa kuzungumziwa sana kwenye vitu ambavyo havina faida yoyote. Unajua, kitu cha pili ambacho nakusogezea na ni positive sana kutokea kwa Lady Jaydee, ni msanii ambaye ana msimamo kwenye maisha yake ya kimuziki, ni msanii mwenye msimamo kwenye career yake ya ustar. Hii imekuwa ni tofauti sana. Kuna wasanii wa kike ambao walikuja kwenye game wakajiingiza kwenye madawa ya kulevya na kupotea kwenye muziki kabisa. Kuna wasanii ambao walikuja kwenye game wakaingia kwenye vishawishi tofauti tofauti na kupotea kwenye mainstream. Kuna wasanii ambao walikuja kwenye game na kuna baadhi ya mambo yakawafanya wao kuweza kushindwa kuendelea na kufanya muziki, mpaka leo hatunao. Hii imekuwa ni tofauti sana kwenye maisha ya kimuziki ya mwanadada Lady Jaydee. Lady Jaydee ni moja kati ya artist ambaye huwa anajitahidi sana kuwa na misimamo yake, yani ni mtu ambaye hayumbishwi. Alizingua na moja ya radio hapa nchini Tanzania, lakini haikuweza kumsababishia yeye kuweza kushuka kimuziki. Mpaka leo tunafahamu Commando Lady Jaydee upande wa muziki ni nani. Sasa ni mtu ambaye huwa anahakikisha kabisa kile ambacho alikuwa nacho, kile ambacho aliwekeza tangu mwanzo mpaka pale alipo, anatengeneza pesa na kufaidika kutokana na uwekezaji ambao ameufanya. Imekuwa ni tofauti sana kwa upande wa wasanii wote, upande wa kike mpaka kiume pia. Kama hapo mwanzo nilikuwa nimeshakwambia kwamba uwekezaji kwenye muziki wake ni mkubwa, utaona anaandaa shows zake mwenyewe, kuna events ambazo anazifanya, kuna charity ambazo anazifanya. Yote yote ni kwamba ni anajiamini, yani mtu ambaye anaona muziki ambao ameufanya na bado anaendelea kuufanya una mapokezi makubwa kwa mashabiki, tayari ana mashabiki zake, kuna watu ambao hawezi kumtupa kabisa. Hii ni kutokana na legacy ya jina lake kwenye mainstream. Jambo la tatu ambalo ni positive sana kutoka kwenye career yake muziki wa mwanadada Lady Jaydee. Lady Jaydee ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana kwenye muziki. Yaani usimuone kafika pale eti kafika easy.
Imekuwa ni tofauti sana kwa wasanii wa sasa hivi ambao kuna baadhi ya wasanii ambao muziki sawa wanaofanya, shows wanapiga zile shows za kulenga kwa manati, mkwanja ambao wanaingiza ni tofauti na yale mambo ambayo wanatuonesha kupitia Instagram. Yani wanaonesha ni yani Instagram inaonesha kama ni watu wa hadhi, but ukija kwenye reality si kweli. Hii ni tofauti sana kwa mwanadada queen wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee. Lady Jaydee ana mafanikio makubwa sana kwenye muziki. Lady Jaydee nguvu yake kimuziki, shows, deals, amewekeza sana kwenye michongo mingine ili kuhakikisha leo na kesho hata kama asipofanya muziki basi kuna vitu ambavyo vinaendelea kumtengenezea pesa. Sasa hiki ni kitu ambacho amewin kwa kiasi kikubwa sana. Wanasema kuwa ni moja ya artist ambaye amewekeza kwenye michongo tofauti tofauti na hajaviweka sana hadharani kwa kuhofia kuwa huenda maadui zake wasije kumwekea pingamizi ama kuweza kuziba riziki kupitia muziki wake. So hii ni kitu positive sana kwa mwanadada Lady Jaydee, na hiki ni kitu ambacho pia wasanii wengine upande wa kike mpaka wa kiume kujifunza sana. Sasa hivi nataka nikusogezea kwenye phase nyingine, kwenye mambo matatu ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kana zingua yeye Commando Lady Jaydee, ama kuna watu ambao wanamfanya kwa namna moja ama nyingine kuonekana anazingua. Jambo la kwanza, inaonesha Lady Jaydee kuwa kwenye matatizo na media imeweza kumfanya hata artists wengine kuweza kumtenga. Ukimwangalia Lady Jaydee ni moja kati ya artists kwenye area ya muziki wa sasa hivi, ni ngumu sana kuona akishirikiana na wasanii, yani kumuona mtu kama Lina, mtu kama Alikiba for now kuweza kufanya naye tena kazi, ama Diamond Platnumz kama alivyowahi kutupromise kuwa alihitaji kufanya naye kazi. Till now hatujaona huo mchongo. Uje umsikie mtu kama Young Killer, sijui mtu kama Moni Central Zone anakwambia nafanya kazi na huyu mwanadada Queen wa muziki wa Bongo Flava, hawezi kuona huo mchongo. Hata Vanessa Mdee hatujawahi kusikia kabisa akisema hoi kwenye album yangu ambayo inafuata ama EP namweka pia huyu Queen kama sehemu ya kumuheshimu. Imekuwa ni tofauti sana, na wanasema kutokana na artist wetu kuweza kuzitegemea media, wanafuata yale matakwa ama wanaogopa kwamba kazi wakifanya na huyu mwanadada huenda zisiweze kupata airtime na uwekezaji ambao watakuwa wameufanya kwenye muziki wao ukawa ni losi, kitu ambacho naweza kusema wasanii wanamtenga kwa kiasi kikubwa. So ni kitu negative sana. Huu ni mchongo ambao kwa namna moja ama nyingine inabidi Commando Lady Jaydee kuweza kuifanyia kazi, ama wasanii wenyewe pia kuweza kunegotiate, yani kuweza kuhakikisha kwamba wanamnyanyua huyu mwanadada na kuonekana kama ni mmoja kati ya artists ambao ni wakubwa. Unajua Lady Jaydee kwenye career yake ya kimuziki ameshafanya vitu vikubwa sana. Sema tu watu wanasubiri si mpaka anguke, yani aiage dunia ndio anza kusema hivi itakuwaje? Unaona artist wafanye kazi na huyu mwanadada, then siku anakuja kuiaga dunia wanaanza kumsifia, oh sijui ilikuwa this ilikuwa that, wakati mmeogopa kuweza kumsimamia na kumuinua na kuhakikisha kwamba mnaona anasimama kama ilivyokuwa huko zamani. So ni kitu ambacho upande wa Lady Jaydee anatakiwa kufanya kitu, na upande pia wasanii na wadau wa muziki pia waweze kufanya kitu kuhakikisha kila kitu kinakaa mahala pake. Beef so mchongo. Jambo la pili ambalo kwa namna moja ama nyingine anazingua sana mwanadada Lady Jaydee ni msanii mkongwe, lakini bado swala la lebo limekuwa ni changamoto kwake. Yaani tulitegemea kutokana na ukubwa wake kimuziki, mkwanja ambao anao, ingekuwa ni rahisi sana kuweza kuajiri watu, kuweza kusimamia kazi zake, kuweza kuhakikisha wanatengeneza connection mbalimbali, kuweza kuhakikisha wanapata deals za kutosha kwenye muziki wake. Imekuwa ni tofauti sana. Utamsikia sijui mara alikuwa na Rockstar akaachana nao, sijui alikuwa wapi ametemana nao. For now utasikia mara hana lebo, hana wasimamizi, mara utamsikia kama haya mtu fulani kuweza kusimamia kazi zake kwa muda. Yani imekuwa kama anafanya kazi Kiswahili. Imekuwa ni tofauti kidogo na zamani. Sasa hivi muziki wa sasa hivi inabidi kupewa push na watu tofauti tofauti. Haiwezekani wewe uandike mistari, wewe uingie studio, wewe urekodi, wewe upush kazi zako, wewe huyo huyo utafute shows, wewe huyo huyo si utafute ambassador, sijui nini, sijui this, sijui that. Ni mchongo ambao kwenye era ya muziki wa sasa hivi unahitaji wasimamizi serious, na kwa ukubwa wa jina la Lady Jaydee ule mchongo ambao anatakiwa kuufanyia kazi sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine huenda akawa anazingua sana na huenda asisogee vile ambavyo alitakiwa kusogea sana. Jambo la tatu na la mwisho ambalo huenda Lady Jaydee anazingua sana ni msanii ambaye hatoi kazi mara kwa mara. Lady Jaydee huwa hatoi kazi mara kwa mara, hauwezi kumuona anatoa kazi back to back. Ni tofauti na era ya muziki wa sasa hivi ambao unatakiwa wewe kama msanii kwa mwaka umeshatoa kazi kama 3 mpaka 4 kuhakikisha mashabiki wanakaa na wewe kwa muda mrefu sana. Lady Jaydee ni msanii wa msimu.
Kuna kipindi atakuja atatoa kazi, then utaona ametulia. Kuna muda tena atakuja kutoa kazi, atatulia, na muda ambao anatoa kazi ndio muda ambao atazungumziwa sana, ndio muda ambao atakaa kwenye media pamoja na masikioni mwa watu. Baada ya hapo akishatulia, muziki wake ukishaisha, au msikii tena mpaka pale anapokuja kutoa kazi. Sasa muziki kwa sasa hivi huo mchongo hauhitaji kabisa. Tunahitaji ukiwa kwenye muziki hakikisha umekaa kwenye muziki, yani umewekeza 100%, una rekodi kila muda, unahakikisha ngoma ambazo unazitoa ni kali, na unahakikisha pia unakaa masikioni mwa watu kwa kipindi kirefu sana. Ndo mainstream ambavyo inahitaji kwa sasa hivi. So haya ni mambo matatu ambayo Lady Jaydee kwa namna moja ama nyingine huenda akawa anazingua yeye kama yeye, ama kuna watu ambao wanamfelisha na inabidi kuyafanyia kazi kabisa. Na hii ndio tatu safi tatu chafu ambayo imeweza kuhusu siku ya leo kupitia SNS Simulizi na Sauti. Commando Lady Jaydee, Queen wa muziki wa Bongo Flava, alikuwa hapa with me, Jan Mab with the magic voice, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek.